Watukufu wa Islam, katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kila mwanadamu ndiyo jambo ambalo linampa nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika si vingine aliye na nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mwenye kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tufahamu ya kwamba hatukuki mtu kwa sababu ya nasaba yake, hapati utukufu mtu kwa sababu ya mali yake, wala kwa sababu ya cheo chake, wala kwa sababu ya sura yake, wala kwa sababu ya watoto wake, wala hatukuki mtu kwa sababu ya anavyovimiliki kama mke na mali na vinginevyo, isipokuwa nafasi ya utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala inapatikana kwa mja atakapokuwa tayari kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, amma fi khutbatina al-yawm, katika khutba yetu ya leo bimashiati llahi azza wa jalla, unwanuha, maudhui yake ni maudhui muhimu kweli kweli. Maudhui tutakayoishi nayo katika khutba mbili za leo ina kichwa cha habari kinachosema man tuibuhu, ni nani unayemkosoa? Man tuibuhu, ni nani unayembeza? Man tuibuhu, ni nani unayemtia kasoro? Man tuibuhu, ni nani unayemfanyia mzaha? Watukufu wa Islam, katika zama zetu tulizo nazo ni jambo lisilokuwa limejificha kwa mtu yoyote ambaye anakaa katika makempu mbalimbali, katika maeneo mbalimbali, yawe ni ya biashara ama ya kupiga story au ya kukaa tu kwa ajili ima ya kusubiria usafiri, vyovyote itakavyokuwa, au kwa mtu ambaye ameruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala neema ya simu janja, akawa anafuatilia ulimwengu unavyokwenda katika mitandao ya kijamii. Jambo hili halijajificha hata kidogo. Watu wengi katika sisi yatahawanu fi amrin, wanazembea na kulichukulia ni jambo dogo sana, jambo ambalo lina adhabu na adhabu yake inamfanya mtu aadhibiwe hapa hapa duniani, au adhabu yake anaweza mtu huyu akacheleweshewa akaenda akaadhibiwa akhira, au adhabu yake anaweza akaadhibiwa duniani na akaenda akaadhibiwa akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si jambo dogo hata kidogo, jambo ambalo limeichafua jamii na wengi wamejikuta wameingia katika jambo hilo. Limechukuliwa ni jambo la kawaida, mpaka ukilisema pengine unaweza ukaonekana kwamba unapoteza muda, lakini ni jambo kubwa kweli kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa huwa, zinduka ewe mwanadamu, jambo lenyewe ni al-istihza'u wadhahiku min khalqi insan, ni kufanya mzaha lakini pia na kucheka na kufanya istihzai na kutia kasoro maumbile aliyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye ameumba kila kiumbe, ameumba ulimwengu na akaweka viumbe alivyovitaka kwa shakli na ashkal zile ambazo anazitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kaweka viumbe ulimwenguni na akawapa shakli na maumbile anayoyataka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Katika viumbe hivyo ni wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu, hakushindwa Allah kuwaumba wote wakiwa na sura moja, bilaun, rangi moja, bitul, urefu mmoja, unene ulio sawa, ufupi ulio sawa, lakini pia wakawa wanamiliki viungo ambavyo viko sawa. Kama ni pua iliyo na urefu sawa, kama ni miguu iliyokuwa na shakli sawa na urefu sawa. Allah subhanahu wa ta'ala hakushindwa kuwafanya wanadamu wote wakiwa wanalingana kwa kila hali. Na katika viumbe vingine hivyo hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala hajashindwa kuumba mbwa wenye kufanana, kuku wenye kufanana. Allah hakushindwa kuumba viumbe mbalimbali alivyoviumba kwa shakli ambazo zinafanana kama angetaka kufanya hivyo. Lakini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia mwanadamu, akawajalia na viumbe mbalimbali alivyoviumba viko katika hali na uwezo na shakli na rangi zilizokuwa ni tofauti. Lengo na hikma watukufu wa Islam, ili tuwe ni wenye kufahamiana, ili yule ambaye ameruzukiwa hichi ajue kuna neema nyingine hii, aliyenyimwa hii ajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempatia mwenzake neema hii. Hakuna isipokuwa ili tuelewane na kufahamiana, hakuna isipokuwa tujuane, tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Al-Imran aya ya 6, Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi yusawwirukum fil arham, huwa alladhi yusawwirukum fil arham. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anawapa sura anazozitaka fil arhami, wakati mkiwa katika fuko za uzazi, wakati mkiwa katika mafuko ya uzazi, Allah subhanahu wa ta'ala anawapa sura anazozitaka yeye. Anaangalia huyu Muhammadi, sura hii ndiyo inamfaa. Huyu Aisha, sura hii ndiyo inamfaa. Huyu Abdallah, sura hii ndiyo inamfaa, na mguu huu ndio unamfaa, na ili kuonyesha nguvu zangu mguu wake nitaufanya namna fulani. Hii ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha la ilaha illa hu al-azizul hakim. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anawapa sura mbalimbali na namna anayoitaka katika mafuko ya uzazi pindi mnapokuwa mnaumbwa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa hu, hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye anayefanya hivyo peke yake. Al-Azizu, na yeye katika mambo yake yote ni mshindi. Al-Hakimu, tena mwenye hikma, anajua ni kwa namna gani anamuumba kiumbe fulani kwa ile hali ambayo amempatia. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliqul musawwir. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumpa kiumbe sura anayoitaka baada ya kumuumba, anamuumba na kumpa sura anayoitaka. Falaisa lisahibi shakli damimi, hivyo basi aliyepewa umbo ambalo tunalihisi sisi haliko sawa hana dhambun, hana dhambi yoyote. Fayughayyaru wa yulam, ikawa ni sababu, fayuayyaru wa yulam, ikawa ni sababu ya yeye kutiwa aibu na kukoseshwa raha katika jamii. Na yule ambaye amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala shaklul jamil, umbile tunalolihisi sisi ni zuri, Hana fadhlun, hana utukufu wowote ambao utampelekea yeye eti kwa sababu ya uzuri yake, kwa sababu ya uzuri wake, fayushkaru wa yuzan, iwe ni sababu ashukuriwe. Ah, bwana wewe ni mzuri sana mashallah, eti kwa sababu ya uzuri wake apate fadhl na sharafu ya kushukuriwa. La, hakufanya yeye kazi hiyo, yuko aliyempatia huo uzuri alionao, na kama ni neema yoyote aliyopewa ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ameweza kumpatia. Siku moja mmoja katika watu alimwambia mmoja katika waliojaliwa hikma na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mmoja alimwambia rajulun hakim, mtu aliyejaliwa hikma na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira, mwenye kupewa hikma huyu amepewa kheri nyingi. Jamaa huyu alimwambia jamaa ambaye amepewa hikma, ya qabiha alwajh, alikuwa amekasirika, akamwambia liangalie juso lake lilivyokuwa baya, hebu niondokee hapa, juso gani lililokuwa baya hilo? Jamaa aliyepewa hikma yeye hakujibu, kwa sababu anajua hatari ya haya maneno, isipokuwa alimwambia maneno yenye hekima yaliyokuwa yanasema, ma kana khalqu wajhi ilayya fa uhsinuhu, kazi ya kuumba uso wangu haikuwa kwenye mikono yangu, ya laiti ingekuwa katika mikono yangu basi mimi ningejiumba vile ninavyotaka. Haikuwa kazi yangu ya kujiumba ikawa sababu ya kuutengeneza uso wangu. Aliyeuumba uso ndiye aliyeuweka hivi. Kwa maana unanitia doa kwa jambo ambalo haliko katika uwezo wangu. Hivyo tuelewe watukufu wa Islam, fadhamu linsan, kumtukana na kumbeza na kumdharau mwanadamu yoyote yule, li khalqihi, kwa sababu au li khalqatihi, kwa sababu ya umbile lake, ni sawasawa na wewe ya kwamba unampa lawama na kumbeza na kumwona hafai yule ambaye ameweza kuumba. Hakadha unapomkosoa mtu kwa umbile alilojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe unamtia kasoro na unamtia aibu yule ambaye ameumba. Aliyeumba ndiye ambaye atadharaulika kwa maneno yako, na kile unachokifanya ni kinamdharaulisha aliyeumba hata kabla ya kudharaulika aliyeumbwa. Katika mitandao ya kijamii, watukufu wa Islam, kumeshtadi haya mambo. Katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni elimu aliyowapatia wanadamu. Kuna editing mbalimbali ambazo zinafanyika katika mitandao, na tumekuwa tukishuhudia watu mbalimbali wakifanya kazi ya kuedit sura za watu na kuwatoa katika hali aliyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala, kuwapeleka katika maumbile wanayoyajua wao, ima kwa chuki zao binafsi au wengine wakidai ya kwamba ni utani wanafanyiana, utani wa jadi. Watukufu wa Islam, wao wanashangaa, hujaona katika mitandao ya kijamii watu wakigeuzwa maumbile yao eti kwa sababu tu ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaumba, wakabadilishwa na kufanywa ni wanyama, kugeuzwa kama punda ama kalbu, mbwa, au wengine wanageuzwa wanafanywa manyani, tena katika watu ambao wanafahamika katika jamii na ni maarufu. Mtu anakaa anapoteza muda katika kompyuta yake, katika laptop yake, ana edit sura ya mtu na kuibadilisha. Wallahi alazim, anayebadilisha umbile la mwenzake kwa sababu ya elimu ya kuedit aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, anajibebesha dhambi lililokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama umefanya kwa ajili ya kumdhalilisha huyo, fahamu ya kwamba utadhalilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kila ambaye atasambaza, basi wewe unalo dhambi unalibeba, kwa sababu wewe ndiye ambaye umelianzisha hilo. Watukufu wa Islam, katika mitandao ya kijamii Utani wakati mwingine unawapelekea vijana kufanya mambo kama haya, eti wakidai ya kwamba ni utani wa jadi. Niwape mfano wa mtu mmoja. Kuna mtu mmoja Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba ni albino, anafahamika katika masuala ya mipira. Huyu kila ambaye anataka kujifundisha kuedit anajifundishia mtu huyu, kwa sababu ya ualbino wake, kwa sababu ya nafasi yake, kwa sababu ima ya utani wa timu zenu. Hasha wakal, kama ni utani huu si utani. Kama ni umbile alilojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye hakujiumba, aliyemuumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiedit sura yake unamwedit aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye alikosea kumuumba namna hiyo. Watukufu Islam, hili jambo lina hatari zilizokuwa kubwa kabisa, na yoyote mwenye kufanya kama alikuwa hafahamu, basi ujumbe huu umfikie popote alipo, ajue ni hatari anayoifanya, na kama alikuwa anafahamu atubie haraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani atakapokutana na Allah akiwa na dhambi kama hii, basi atakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa minal khasirin. Achilia mbali mwanadamu, rajulun min bani Israil, mmoja katika wana wa Israil, siku moja alikutana na mbwa. Huyo mbwa alikuwa ni rangi nyeusi, alikuwa ni mchafu. Mbwa huyu alikuwa yani mandhari yake ni ya kujichafua, hayapendezi. Sasa huyu mwanadamu kwa sababu yeye anajiona amependeza, ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala vizuri, akamtemea mate mbwa yule. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha kwa mtume wake, qul lihadha alladhi yabsikhu ala alkalb, mtume wangu na kuagiza kamwambie yule ambaye amemtemea mate mbwa, mbwa kamtemea mate, atuibu sanata am taibu asania, je, wewe unamtia aibu aliyeumbwa au unamtia aibu aliyeumba kwa kitendo chako hicho? Unayemkosoa ni aliyeumba huyo mbwa akampa rangi hiyo na masikio ambayo unayaona wewe hayafai, au unamkosoa mbwa ambaye yeye kaumbwa tu? Watukufu wa Islam, anayemkosoa kiumbe wa Allah kwa mambo yaliyo nje ya uwezo wake, ambayo hayako katika hali ya yeye mwanadamu kuweza kujidhibiti katika mambo hayo, basi aelewe anabeba dhima kubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Mas'ud, ni nani asiyemjua Ibn Mas'ud? Abdullah Ibn Mas'ud, sahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku moja alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkatie mswaki. Mtume alikuwa anatumia miti katika kupiga mswaki. Katika wakati anakwenda kukata mswaki, Ibn Mas'ud alikuwa ni mtu mwenye umbile dogo, alivyo ni mfupi, mwili wake ni mdogo na hifu, mwembamba mwembamba, halafu vile vile ni mfupi. Sasa alipotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipofika katika ule mti, ikabidi apande ili amkatie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mswaki. Wakati anapanda, upepo ukapiga nguo yake ya chini ikafunuliwa na upepo, maswahaba wakaona miguu miundi ya Ibn Mas'ud. Maswahaba wakacheka waliokuwepo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, mimma tadhahakun, mnacheka kwa sababu gani? Wakasema, bwana, kwa sababu anajua huyu ni mtume, hatuwezi kumdanganya. Wakasema, ile miguu ya Ibn Mas'ud imetuchekesha vile ilivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilika ghafla, akachukizwa na maneno haya ya maswahaba, kitendo chao cha kumcheka Ibn Mas'ud. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa na yule ambaye nafsi yangu ameimiliki, ameikamata kwa mkono wake, Lahuma, miguu ile miwili mnayoicheka, athqalu fil mizan, ina thamani na uzito mkubwa katika mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala, min Uhudin, kuliko mlima wa Uhud. Nyie mnaicheka miguu ile kisa ni membamba. Mtume alibadilika na kuwageukia maswahaba. Sisi ni wangapi tunawacheka kwa sababu wamejaliwa viungo ambavyo haviko sawa na vya kwetu, wamepewa rangi isiyokuwa ya kwetu, wamepewa kitu fulani ambacho tunahisi kwake ni tatizo. Ima awe ni kipofu, awe ni kiwete, awe vyovyote atakavyokuwa, ni albino, basi watu wanamchafua kwelikweli na kujiona kwamba wao wanayoyafanya wanapatia na wanamtania, wanasahau ya kwamba kama wewe unamtania katika hilo, unamtania katika jambo lililo nje ya uwezo wake, na humtanii isipokuwa unamkosoa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, mama yetu Aisha radhiallahu anha, mnajua wanawake kwa wivu. Siku moja alikuwa amekaa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawataja wake zake, kumtaja Safia, mama Aisha, wivu ukampanda, akaambia basi hakutoshe huyo huyo Safia, kijitu wenyewe kiko hivi kiko hivi kiko hivi, akimaanisha ya kwamba Safia alikuwa ni kasira, ni mfupi. Mama Aisha akijiangalia, akapanda, Safia kifupi tu, kaambia basi kikutoshe hicho hicho kifupi chako. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa, alikuwa akiulizwa ni mwanamke gani unampenda, alikuwa anamtaja Aisha. Mwanamme gani unampenda, alikuwa anasema Abuha, yani Abu Bakar. Lakini kwa kitendo hiki alichokifanya Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbadilikia na akamwambia, ya Aisha tu, ewe Aisha, laqad qulti kalimatan, hakika ninaapa umesema neno ambalo lau muzijat biha albaharu, laiti bahari itachanganywa na neno hilo ambalo umelisema, la mazajathu, bahari yote itabadilika rangi kwa neno chafu lilolisema. Kwa kusema tu kumbeza mke mwenzie. Ni wanawake wangapi wanawabeza wenzao kwa sababu ya vile walivyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi wa kafa. Thumma as-salatu was-salamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Watukufu Islam, bado tunahusiana katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ieleweke ya kwamba swala la kumkosoa mwanadamu ama kiumbe chochote kile katika jambo lililo nje ya uwezo wake, kwa maana ambalo hawezi yeye kujibadilisha, hapo unamkosoa aliyemuumba mwanadamu huyo, ama unamkosoa kiumbe huyo. Mifano iko mingi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowakataza maswahaba zake, lakini pia kuukataza umma wake na kubainisha hali ya hatari ya jambo kama hili. Tuchukue kisa waqiia fi zamanina alhadir, katika zama zetu za leo, kisa ambacho kimetokea. Mwanamke mmoja, huyo mwanamke alikuwa ni uwezo, na kama mnavyojua baadhi ya watu wakiwa na uwezo wa kushika shilingi ngapi. Mwanamke huyu alikuwa na uwezo, na kwa sababu ya uwezo wake akawa ana dharau za kupitiliza, anawadharau sana wanawake wenzie. Lakini alikuwa nyumbani kwake pale kuna wafanyakazi wanakuja pale, kama ni kukata bustani ama kupika na kufanya hivi. Basi katika wafanyakazi wake ikapita katika masiku, ikawa kuna mfanyakazi hayupo, haji tena katika kazi. Siku hiyo katika pita pita zake akiwa na gari, akamuona yule mwanamke akiwa amebadilika, mgonjwa, hafai.
Akashusha kioo chake na kupunguza mwendo wa gari lake na kumsalimia, ujambo? Si jambo. Haya, mbona uko hivyo? Akamwambia naumwa. Unaumwa? Haya, waumwa nini? Anamuuliza kwa dharau. Yule mwanamke akamwambia, maradhi yangu ni sukari, ninaumwa na ugonjwa wa sukari. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na magonjwa mazito kama haya. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaponeshe wote wanaosumbuliwa na maradhi mazito kama haya. Maradhi ya sukari ni moja kati ya maradhi mabaya mazito yanayombadilisha mtu ghafla. Mtukufu Islam, mwanamke huyu alipoambiwa maradhi ya sukari akaingiza utani wake kwenye maradhi haya. Akasema maradhi ya sukari, kumbe kuna maradhi mpaka ya sukari. Yule mwanamke alijisikia unyonge sana kwa dharau alizofanyiwa. Huyu mwanamke akibeza eti kuna maradhi ya sukari, anafahamu, lakini dharau zilimfikisha hapo. Wakaondoka, kila mmoja akaenda zake kwake. Mwanamke huyu haukupita mwaka alianza kuumwa, na alipokwenda hospitalini baada ya uchunguzi ikagundulika anaumwa na maradhi ya sukari, na maradhi haya yamemshambulia zaidi kuliko hata yule ambaye alimdharau siku ile. Watukufu wa Islam, ukimdharau mwenzako katika jambo ambalo liko nje ya uwezo wake, ukambeza mwenzako katika mambo yaliyo nje ya uwezo wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala nawe atakuadhibu kwa hilo ambalo umembeza nalo, na Allah subhanahu wa ta'ala hatakuacha salama katika dunia hii kwa sababu umemkosoa. Atataka kuonyesha nguvu zake katika mwili wako na wewe. Watukufu wa Islam, kuna mtu mmoja na hili analizungumzia Imamu Ibn al-Jawziyya, alimbeza mwenzake kwa sababu meno yametoka, amekuwa kibogoyo. Kwa kumbeza kwa sababu yeye amekuwa kibogoyo, mtu huyu Imamu Ibn al-Jawziyya anasema haukupita muda naye aling'oka meno yake yote. Mengi katika matatizo yanayotupata hatujipatilizi tu, lakini ni kwa sababu ya kuingilia qadar za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kaumba hivi, wewe unabadilisha, unabeza wenzako katika jambo ambalo kuna watu wanawabeza wenzao kwa sababu ya umaskini. Nani anataka awe maskini? Kuna mtu ambeza wenzake kwa sababu ya rangi. Nani anataka awe na rangi ambayo yeye pengine haimpendezei? Kuna mtu anambeza mwenzake kwa sababu ya umbile alilojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bisa alfi'li hadha, ni kitendo kibaya sana, na haya yameingia mpaka kwenye mambo ya dini. Kuna mabishano ya kidini ambayo yanawapelekea mpaka baadhi ya mashekhe wanakosoana na kuingiliana katika mambo ambayo yako nje ya uwezo wao. Shekhe na shekhe wanazozana, wanabishana, wamsikia shekhe anamwambia wewe utanifanya nini? Wewe unachotakiwa wewe ni kupumzika tu. Wewe hapo unatakiwa wewe usifanye chochote, kwa sababu wewe mwenyewe hapo umebadilishwa hata viungo, unaumwa. Kuna baadhi ya viungo pia tayari kushabadilishwa, una maradhi mazito, ushazeeka. Kashindwa na hoja ambazo wanajadiliana, anambeza yeye kwa maradhi aliyonayo, anambeza yeye kwa sababu ya uzee alionao, anambeza yeye kwa sababu ya kile alichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala kilichokuwa nje ya uwezo wake. Watukufu wa Islam, unapofanya hivi humkosoi yeye, humbezi yeye, na haya ni maneno ya watu waliofilisika katika hoja. Mtu yeyote mkibishana, ukishambana hana hoja, basi atakalokimbilia ni kukubeza katika mambo ambayo yako nje ya uwezo, kwa sababu anajua akikubeza, kwambia liangalie jiguu lake, anajua kwamba hapo hutaweza kubadilisha mguu ukawa kama ule ambao anaokusudia. Kwenye hoja si umembana, anakimbilia katika jambo lililo nje ya uwezo wako, anasahau ya kwamba kwa kuingilia huko anamuingilia Allah subhanahu wa ta'ala kazi zake, na Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atamwadhibu. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi na wewe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya minhum walamwat. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu.